Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Basi tunasali misa ya Dominika ya leo ya tatu ya Kwaresma, na tunasali wenyewe kama wakina baba hapa ukumbini. Mwanzoni mwa misa nimesema katikati ya wiki tuliadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu. Huyo ndiye msimamizi wa utume wa wanaume katika jimbo letu. Na kwa sababu iliangukia katikati ya wiki na kwenye misa za asubuhi na kulikuwa na mvua, niliona wababa kama walikuwa wengi hawafiki 30. Ikanifanya nifikiri sana, nikaona ni kama hatutendi haki kwenu na hatumtendei haki huyu Mtakatifu Yosefu. Ndio nikawaomba viongozi wa UWAKA kama itawezekana Dominika ya leo tusali pamoja kama kina baba na tumshukuru Mungu na tumuombe huyu msimamizi na somo aendelee kutuombea, lakini pia aendelee kutukumbusha wajibu wetu kama wakina baba katika familia, katika jumuiya, katika jamii. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Na unajua, mara nyingi tumeona utume wa UWAKA kama ni utume mgumu kidogo, kwa sababu tu tunashindwa kujipanga na inakuwa ni ngumu kweli sisi kukutana. Na kwa sababu inakuwa ngumu kukutana, majukumu yetu na wajibu wetu ukilinganisha na WAWATA, nadhani sisi hatuonekani onekani sana. Uongo kweli? Na mimi nadhani kama kuna kitu kibaya kabisa kinachoweza kikamtokea mwanadamu wakati wa uhai wake ni kushindwa kujipanga. Hiki ni kitu kibaya sana. Umesikia katika somo la Injili habari ya huu mtini ambao unakwenda kuangaliwa na unakutwa haujazaa chochote. Na Yesu anasema ni heri huu mtini ufanye nini? Ni heri ukatwe. Unaharibu tu ardhi, unakula rutuba ya ardhi bure, lakini hauna matunda. Lakini yule mwenye mtini anasema tupe nafasi nyingine, ngoja ni umwagilie, ni uwekee mbolea, alafu basi ukija safari nyingine kama hautakuwa na matunda basi ukatwe. Sisi kama kanisa tumepewa zawadi kubwa na Mwenyezi Mungu. Sisi wakina baba wanaume tumepewa karama nyingi, tumepewa vipaji vingi. Mungu ametupendelea mambo mengi, na nafasi yetu katika familia, katika kanisa ni ya muhimu sana. Sisi tumezoea na tunaitwa sisi ndio vichwa vya nini? Vichwa vya familia. Lakini kila mara tunapoangaliwa kwa ile nafasi yetu na ule utume wetu tunaoufanya, mara nyingi imekuwa ni ngumu kidogo kusema hasa tunafanya nini. Kwa hivi, kwa ridhaa yenu, sisi mapadri tumeona si sawa kila mara tunapoulizwa hivi parokiani kwenu kuna UWAKA, na sisi tunasema hakuna, si ndio? Au tunasema wako wachache. Sasa nikiwaangalia hivi, nyinyi ndio UWAKA, nyinyi ni wachache, ni wengi? Ni wengi sana. Kwa hivyo tatizo liko wapi? Mpo, mnafahamu nafasi yenu, mnafahamu majukumu yenu.
Tatizo limekuwa ni moja, hatuwezi kujipanga, labda na sisi mapadi tumeshindwa kuwapanga. Kwa hivyo mimi naomba hebu sikukuu ya Mtakatifu Yosefu ya mwaka huu itusaidie kujipanga, itusaidie kuamka, ili utume wetu udhihirike na uonekane. Tumsifu Yesu Kristo. Mapendekezo yetu ni haya. Mnaonaje mara kadhaa tuwe tunakutana na kusali hivi kama wababa? Kwa nini? Kwa sababu kati ya mambo ambayo tumetafiti na kuuliza, wakina baba wamesema, padi, sisi ni tofauti kidogo na WAWATA. WAWATA wanaweza wakakutana hata wiki mbili mfululizo, hawana shida, wanaweza wakasemezana na kadhalika. Sisi padi, huo uvumilivu huo sisi bwana, kidogo mambo yetu ni mengi, unatushinda. Lakini kama tutatumia zile fursa zilizopo, kwa mfano kama leo tumeamua ndani ya misa ile ile ya kwanza ambayo mmezoea kuja, sisi wa baba tuitumie hiyo fursa ya huo muda wa hiyo misa kukutana, kuzungumza na kusali pamoja. Ule muda wa misa ya kwanza ukiisha, na kutaniko letu na sisi liwe limeisha. Tumsifu Yesu Kristo. Maanake mara nyingi tukisema baada ya misa tunaomba wakina baba tukutane pale ukumbini, mara nyingi najikuta niko mimi na watumishi wachache. Nyinyi wakina baba, kwa sababu ya kukimbilia majukumu, mnaona kama hicho kitu hakiwezekana, lakini hii ya kukutana na kusali pamoja inawezekana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa swali lingine likawa, tukutane mara ngapi? Mara moja kwa mwezi, mara moja kwa miezi miwili, mara moja kwa miezi mitatu, mara moja kwa mwaka, mara moja kwa nusu mwaka, au tufanyeje? Tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi wazee wenzangu mnaonaje? Tuwe tunasali hivi mara ngapi kwa mwezi? Mara moja kwa mwezi. Hiyo mara moja kwa mwezi iwe ni Jumapili ya ngapi ya mwezi? Na ya pili, Jumapili ya kwanza ya mwezi. Wakina baba mnaonaje? Na kwa hiyo Jumapili hiyo ya kwanza ya mwezi tutakuwa na maombi maalum, tutakuwa na nia ya misa maalum kwa ajili yetu sisi wakina baba, na sisi mapadi tujitahidi huyo mwadhimishi wa misa awe ana kitu cha pekee cha kuambia wakina baba siku hiyo, lakini iwe ni ule muda wa misa ya kwanza, yani misa ya kwanza inapoanza na inapoisha, haya yote yajitahidi kuwa ameyafanya. Mnaonaje hili? Na hilo kutaniko sisi ndio tuliite UWAKA. Sawa jamani, tunaelewana? Hebu wale wakina baba wenye zile sare za UWAKA wasimame hapa mbele. Na tunaomba basi wakina baba wengi kadiri iwezekanavyo tujitahidi kuwa na haka kakitenge, sio kabaya, si ndio? Unajua hivi ndivyo viashiria vinavyoonyesha umoja wetu. Na hiyo siku tujitahidi wengi kadiri iwezekanavyo tuwe tumevaa ili ni shati au ni kitenge cha sare ya UWAKA. Tumsifu Yesu Kristo. Utawaona tu hao watakuelekeza kwa fundi walioshona na mahali ambapo kitambaa kinapatikana. Kila mmoja ajitahidi hiyo siku tunapokutana na sisi tuwe tunapita barabarani tukiwa tumevaa hivi, ni sehemu ya kuinjilisha pia. Tumsifu Yesu Kristo. Hongereni basi na naombeni mkae. Na kutoka pale, unajua UWAKA ni umoja wa wanaume. Kwa hivyo kwa kubatizwa na wewe ni mwanaume tayari unaingia kwenye nini? Kwenye huo umoja, sio chama, sio shirika.
Ni umoja. Kwa hivi tulipokutana hivi, hii ndio nini? Hii ndio UWAKA. Kwa hiyo mtu akituuliza Ngarenaro mna UWAKA, mtu yoyote asithubutu kumwambia hakuna UWAKA. Tupo. UWAKA tupo. Tupo. Na kwa hivi tujitahidi basi, tunaposikia tangazo tuwe tunakutana hivi, tunasali pamoja, tunatafakari neno la Mungu pamoja, tunatoa sadaka ya misa takatifu pamoja, na tunamshukuru Mungu pamoja, sisi kama wakina baba. Ndugu zangu, ukisoma kwenye maandiko matakatifu, nafasi ya Yosefu anaitwa baba mlishi. Anaitwa baba mlishi. Yosefu ni mlinzi. Kwa hivi haya mawili yanaonyesha nafasi ya baba katika familia na katika jumuiya. Baba ni mlishi. Kama familia inakula ni kwa sababu baba anatumia akili yake na mikono yake kufanya kazi kwa bidii, na kwa njia ya kazi hiyo familia yake inafanya nini? Inakula. Kwa hivi tunapokutana pamoja na mambo mengine, tunamwomba Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu, ili kwa kupitia kazi hizo familia zenu na wale walio chini yenu na wale walio katika nyumba zenu wapate chakula. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu abariki sana kazi za mikono yenu, na Mungu abariki sana majukumu yenu, yatoe matunda, na kwa matunda hayo familia zistawi, familia zishamiri, kusipungukiwe chakula katika nyumba zenu, kwa sababu nyinyi ni wachakarikaji, nyinyi ni wahangaikaji kwa ajili ya kulisha familia zenu. Lakini Yosefu ni mlinzi wa familia takatifu. Alihakikisha kuna usalama katika familia. Wakati wa mahangaiko, familia nzima ilimwangalia Yosefu na akatoa ulinzi. Mtoto anataka kuuawa, Yosefu anamchukua mama na mtoto na kukimbia. Uwepo wako katika familia kama baba unapaswa kwa vyovyote vile kuifanya familia ione hapa tuna jembe, tuna mlinzi, hatuna hofu ya chakula, hatuna hofu ya usalama. Baba ni afisa usalama mkuu wa familia. Akiwepo familia ina uhakika, haina mahangaiko, haina hofu. Kwa hivyo tumuombe Mungu kweli atusaidie sisi wakina baba, uwepo wetu kwenye familia na jamii isiwe sababu ya hofu na wasiwasi, iwe ni sababu ya usalama na uhakika. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wetu, wake zenu, majirani wanajisikiaje wanapokuona? Wewe uwepo wako unawapa sababu ya usalama au unawapa sababu ya hofu? Si mnafahamu tangu tukiwa watoto sisi wakina baba au wanaume, kama inabidi mtu aende dukani usiku, pamoja na udogo wako, uko mdogo hivi, lakini wanaamini wewe ukitangulia pale mbele na fimbo mambo yatakuwa sawa sawa. Tangu mdogo unalelewa hivi. Mama anasema msiende mpaka mumwamshe fulani, mdogo hivi. Na wengine pengine unawasindikiza ni wakubwa na umeshika fimbo, lakini kila mtu anajua unaogopa paka, unaogopa mende. Lakini ukitangulia mbele tu, wale walio nyuma yako wanaona hapa tunaye. Lakini kitu kikifurukuta kidogo tu unakimbia, haijapata kuonekana. No, lakini kwa asili uwepo wako wewe Unapaswa kuwafanya wale walio nyuma yako wajisikie salama. Hivi ndivyo jinsi tunavyofanya katika familia. Tunaishi katika nyakati ambazo watoto wetu wana hofu, na hiyo hofu inawazuilia mambo mengi. Vijana wetu wana hofu, wana wasiwasi, wana mashaka. Watoto wetu wa kiume wana hofu, wana mashaka, wana wasiwasi. Katika nyakati hizo za hofu na wasiwasi na mashaka yao, wanaweza wakakukimbilia wewe, wakapata tulizo na faraja na majibu ya yale wanayokumbana nayo. Watoto wetu wa kiume wakikuangalia baba, inaweza ikawafanya wao waone nini thamani ya kuwa mwanaume, ya kuwa baba, wanapojiandaa wao wenyewe kuchukua majukumu hayo ya ubaba. Au wewe ama sisi tumekuwa sababu ya wito wa baba, ya nafasi ya mwanaume katika jamii kudharaulika na kutoheshimika kwa sababu ya namna ambavyo tunautendea ubaba na namna tunavyoutendea wanaume. Wanaume kwa vyovyote vile, watu wamezoea kusema ni majukumu. Wanaume ni nini? Majukumu. Namna tunavyobeba majukumu yetu kama walinzi, kama walishi, kama watu wa usalama, namna tunavyobeba haya majukumu yawavutie watoto wetu wa kiume waone kuwa baba maana yake ni nini, kama sisi tulivyomuona Yosefu akifanya kwa familia takatifu. Yosefu amekuwa mfano mzuri kwetu. Sisi pia tuwe mfano mzuri kwa wale walio nyuma yetu, wale wanaotufuata. Ndugu zangu, tunaishi kwenye nyakati ambazo watoto wa kiume na watoto wa kike wanakosa mtu wa kuongea naye, mwandani wa kuzungumza nao juu ya nini maana ya kuwa msichana, nini maana ya kuwa mwanamke, nini maana ya kuwa mvulana, nini maana ya kuwa mwanaume, nini maana ya kuwa mama, nini maana ya kuwa baba. Mfano, watoto wetu wa kike katika hatua zao za ukuaji, Mungu amewawekea ndani yao hatua kadhaa wanazopitia, na wakikosa mtu wa kuwaelekeza na kuwalea na kuwafunda, hatua hizo zinaweza zikawa sababu ya kuchanganyikiwa, zinaweza zikawa sababu ya kujichukia. Sisi tumesoma wengi wetu, mimi nimesoma Sinoni na Kaloleni. Mambo mengine yanatokea wakati tunakuwa, unakuta darasa zima tunamzomea binti kwa sababu ya kutokuandaliwa, ya kutokujua. Ameziona siku zake maskini ya Mungu kwa mara ya kwanza akiwa darasani, na sisi tunaanza kumwimbia darasa zima kikojozi. Kama alikuwa anakuwa wa kwanza mpaka watatu darasani, mitihani inayofuata anaweza akawa wa 20, kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya fedhea. Na yote haya ni kwa sababu kule nyumbani amekosekana mtu wa kumwandaa, mtu wa kumpanga. Na maumivu na uchungu unaosababishwa na fedheha za namna hii, mara nyingine tusipokuwa waangalifu, yanadumu milele kwenye moyo wa mtu, yanamwekea madonda ya ndani. Watoto wetu wa kiume pia wanakuwa. Fikiri mara ya kwanza anapopata ndoto nyevu, hajui ni nini kimemtokea, hajaandaliwa, anapata hofu na inabidi aende kwa mama yake kwenda kumwambia, kwa sababu baba hayupo, baba haonekani, baba hawezi kuzungumza haya mambo.
Anakwenda kumwambia mama yake, nadhani nimeoza huku ndani, nimeanza kuona sasa kama natoka usaha. Mama yake anamjibu nini sasa? Anamwambia twende nikupeleke kwa Padri Raia akuombee. Kwa hivi sisi wakina baba kuna mambo ambayo kwa kuwa tu wa baba tukiyasimamia na tukitimiza wajibu wetu, kule kwenye familia kutakuwa na usalama, kule kwenye familia hakutakuwa na mahangaiko na hofu, na mambo yatakwenda vizuri. Lakini baba ni mlezi, ni mlezi, ni mwalimu wa maadili, ni mwalimu wa imani. Hapa kwenye imani pana shida, kwa sababu sisi wakina baba, kwa sababu ya majukumu au kwa sababu ya kusingizia majukumu, mara nyingi hatupo nyumbani kwenye sala, hatuongozi sala. Na hivi watoto wetu wavulana wetu na watoto wetu wa kiume wanakuwa wakiona kwamba sala sio kitu muhimu na mwanaume kusali ni kujidhalilisha. Kwani wakina baba wangapi mwezi huu wameongoza sala nyumbani, ama ya asubuhi au ya jioni? Haya basi, hawakuongoza kwa sababu ni jioni, ni giza kidogo na umesahau miwani, wala ukusali pamoja na familia, kuwepo wakati wa sala za familia. Unajua kibaya zaidi ni kwamba wakati mwingine baba yupo, lakini ukifika ule muda wa sala anafanya nini? Anaondoka, anaenda chumbani. Hamjawahi kuona wakina baba wanaofanya hivi? Eti hamjawahi kuona wakina baba wanaofanya hivi? Nyinyi wakina baba fikirini, mmekaa mahali mnakunywa kuanzia saa moja moja, ikifika saa 2 baba mmoja mwenzenu awage, jamani, ngoja nikimbie nyumbani nikaangalie taarifa ya habari na wapiga kura wangu na tusali. Mnasemaje? Mnamwambiaje huyo mzee? Ah, wewe mzee umekaliwa bwana, wewe umekaliwa. Nakwambia ni heri ukaliwe na familia yako kuliko ukaliwe na walevi wenzio. Hasara ni kubwa zaidi ya kutokuwepo. Ndugu zangu, tafiti zimefanyika na zinaonyesha watoto ambao familia inasali pamoja na kula pamoja, chances ni kwamba hawa watoto ukubwani watakuwa pia watu wa imani na watakuwa pia watu wa familia, tofauti na wenzao ambao baba hasali na hali na familia. Watoto wanaangalia na kujiuliza ni nini hiki kinachomfanya baba asiwepo nyumbani na asisali na familia. Wanakitafuta hicho, na nyinyi wote mnafahamu hicho kitu ni kitu gani, na hicho ndio watoto wanakiona cha maana na ndio wanakuja kukiishi baadaye kwenye utu uzima wao. Wakina baba, tujitahidi. Sisi ni walezi wa imani na maadili katika familia, na watoto wetu wanajifunza kwa kuona na kusikia, wanaona. Namshukuru Mungu, miaka ya hivi karibuni idadi ya wakina baba wanaokuja misa za wiki imeongezeka, na kuna wachache ambao wakija wanaandamana na watoto wao. Hongereni sana kweli, hongereni sana. Fikiri sasa, baba hasali na familia, haendi kanisani Dominika, na katikati ya wiki haendi kanisani. Huyu baba kuna haja ya kuzungumza naye kuhusu jumuiya hii? Si automatically kwamba haendi pia, si ndio? Alafu mtoto wake, wewe unakuja padi na kanisa, mnamfundisha kwamba kusali na familia ni muhimu, kushiriki misa Dominika ni muhimu, kwenda jumuiya ni muhimu. Anasema ni muhimu, mmemwona baba yangu.
Umemwona baba yangu? Na basi kutoka hapo kuna hatari kubwa zinazounyemelea na kuudhoofisha ubaba na huo utume na huo wito wa wanaume na wababa katika kanisa. Hatari ya kwanza kubwa kwa dunia ya sasa ni nini jamani? Hatari kubwa na ya kwanza kwa wababa wengi na wanaume wengi ni nini? Ulevi. Sio unywaji tu, ulevi. Nyumba nyingi sasa wameanza kubaki wakina mama peke yao, wajane, na wakina baba wengi sasa wanakufa kwa sababu ya changamoto zinazosababishwa na ulaji mbaya na unywaji mbaya. Ndugu zangu, hiki ninachokizungumza ni uongo kweli? Uongo kweli? Wakina baba tunapotea, tunakula vibaya na tunakunywa vibaya. Kwa hivyo haya magonjwa yasiyoambukiza haya, sukari, pressure, mambo ya kansa na kadhalika, yanatushambulia sisi ukiweka kwenye mizani kwa wingi zaidi kuliko wenzetu. Tusaidiane katika hili. Lakini kingine ni kutokuwa na utaratibu wa kuangalia afya. Hivi mara ya mwisho kwenda hospitali hauumwi, umeenda tu hospitali ukamwambia nifanyie full blood picture, niangalie afya yangu, moyo umekaa vizuri, ini liko sawa sawa, figo zangu ziko sawa sawa. Mara ya mwisho ni lini? Niliambiwa eti sisi wa Afrika haturuhusiwi kufanya hivyo kwa sababu ni kujichuria. Umefikisha umri wa miaka 40, umeshakuwa na utaratibu wa kwenda kuangalia tezi dume? Maanake ukichelewa siku ambayo itakulazimisha kwenda hospitali watakwambia tayari imekuwa nini? Tayari imekuwa kansa. Kuna mambo umri fulani ukifika lazima kuwa mwangalifu. Tuwe na utamaduni wa kupima afya. Tumsifu Yesu Kristo. Mazoezi. Wakina baba, tumsifu Yesu Kristo. Wakina baba wengi wanasema kwani maisha yenyewe tu haya ni mchaka mchaka tosha, imeshatosha mazoezi. Yaani maisha yenyewe haya yameshatupigisha mazoezi ya kutosha. Lakini mazoezi jamani ni muhimu ya kutembea. Sio lazima uende ukalipe gari. Kuwa na utamaduni wa kutembea kilomita kadhaa kwa siku. Sawa jamani? Haya mambo yanatufanya tunakuwa fiti. Wanaume majukumu, na majukumu hayabebwi na mgonjwa mgonjwa. Tunapaswa kujiandaa. La mwisho ambalo ningewaomba wakina baba ni muwasimamie vijana katika familia, wale wanaosoma shule mbalimbali, primary, sekondari na vyuo na kadhalika. Onyesheni mnajali na mnathamini nafasi ya elimu katika maisha. Baba akiulizia daftari la mtoto, akiulizia matokeo ya shule ya mtoto, ina maana kubwa sana kwa huyu mtoto. Akienda kule shuleni anajua nyumbani kuna mtu anayenitaka taarifa, anayenitaka ripoti. Wakina baba wangapi ambao semista iliyopita, mwaka uliopita, wameletewa ripoti ya shule na watoto wao na wakakaa chini na kuzungumza, kwa nini hesabu umepata 50? Kwa nini Kiingereza umepata 90? Kwa nini Kiswahili lugha ya taifa umepata 30? Wangapi wamefanya hivyo? Wakina baba tunakosea.
Tusipofanya hivi tunakosea. Hata kama wewe mtoto wako umempeleka hizi mnaita ni international schools au ni English media? Ni English media, si ndio? Na wewe Kiingereza haikuwa mpango wako sana, ulikuwa unahangaika na mambo mengine. Wala uchukue lile daftari, angalia, kwa nini hujanyoosha mstari? Kwa nini hujaandika tarehe? Au kwani tarehe na kunyoosha mstari iko ya Kiingereza na ya Kiswahili? Hapana bwana. Kwa nini hujajalabia daftari? Kwa nini begi chafu? Kwa nini uniform yako iko hivi? Walau basi tumuombe kweli Mtakatifu Yosefu, huyu aliyekuwa tumeona akifanya kazi kwa mikono yake kwa ajili ya kuilisha familia. Tumemwona akihangaika na kukimbia huku na kule ili kuiletea usalama na ulinzi familia yake. Tumeona yeye aliyemfundisha Yesu, na Yesu kwa kumuona Yosefu akafahamu ni nini maana ya ukipewa majukumu na Mwenyezi Mungu unayakamilisha mpaka mwisho. Huo moyo wa ulishi, ulinzi na usalama, huo ulezi wa maadili na imani ambao tumeuona kwa Mtakatifu Yosefu, Mwenyezi Mungu atujalie na atukirimie moyo huo, ili sisi nasi tuwe walinzi, walishi na usalama kwa familia zetu. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na